Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Coastal Union ama Wagosi wa Kaya, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba na Coastal kuweza kugawana alama, kwa sababu mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya magoli 2-2. Fahamu klabu ya soka ya Simba ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao katika dakika 26 kupitia kwa Mohamed Hussein Tshabalala mara baada ya golikipa wa Coastal Matampi Ley Matampi kufanya makosa, basi Mohamed Hussein akaweza kumwadhibu. Lakini tunashuhudia kabla ya kwenda mapumziko katika dakika ya 38 klabu ya soka ya Simba waliweza kupata mkwaju wa penati, ambapo penati ilitokana na mchezaji wa Coastal kuunawa mpira kwa makusudi ndani ya box, kisha Leonel Christian Ateba akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na ni bao lake la pili katika ligi kuu ya NBC. Na mpaka half time klabu ya soka ya Simba walikuwa kifua mbele kwa mabao 2-0 dhidi ya Wanamangush Coastal Union. Lakini katika kipindi cha pili dakika 48 klabu ya soka ya Simba waliweza kuruhusu bao la kwanza nyavu zao kutikiswa mara baada ya Abdalla Hussein kuweza kustrike mpira kupiga shuti kali, kisha shuti hilo likaweza kumwacha hoi mlinda mlango wa kocha wekundu wa Msimbazi ambaye ni Musa Kamara. Kwa hiyo tunashuhudia Simba wakaruhusu bao la kwanza, lakini kabla mpira kumalizika, kutokana na uzembe ambao ulifanywa na golikipa Musa Kamara, klabu ya soka Simba katika dakika 71 wakaweza kuruhusu bao la pili ambalo limeweza kufungwa na mchezaji Ernest Malonga mara baada ya kumchungulia golikipa Musa Kamara ambaye alikuwa ametoka katika eneo lake la goli, kisha Ernest Malonga akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Coastal bao la kusawazisha. Na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi Simba sambamba na Coastal wameweza kugawana alama moja, ambapo ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 5, wameshinda mechi 4, wakitoa sare mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 12 na wao kuruhusu mabao mawili wakiwa na alama 12 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara wakiwa na alama zao 13 ambazo kwa upande mwingine wameweza kuzikusanya kutokana na mechi 5 za ligi kuu ya NBC ambazo wameweza kuzicheza. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kupata sare ya magoli 2-2 kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ali ameweza kutoa neno kwa matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata, ambapo anasemaje? Ahmed Ali anasema hivi: haikuwa siku nzuri kwetu, hatuna budi ya kuyapokea matokeo haya kama darasa na kujipanga kwa mechi zijazo. Matokeo ya leo yasitutoe kwenye mipango yetu mikubwa ya msimu. Kwenye safari ya mafanikio lazima upate sana na ukose kidogo ili kujiimarisha zaidi. Huyo ni Ahmed Ali akisisitiza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokana na matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata, basi yasiwatoe kwenye reli, kwa sababu malengo ya Simba ni kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa sasa bado kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinajitafuta na anaamini katika safari ya mafanikio ni lazima upate sana na kukosa zaidi. Lakini kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kupata sare, yeye kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kuandika ujumbe unaosema hivi: si matokeo mazuri wala si matokeo mabaya, matarajio yangu bado ni yale yale, kuona Simba Sports Club ikitoa ubingwa wa Afrika katika soka la Afrika, hususan hapa Afrika Mashariki. Ni wakati tunaamini kuwa timu zetu zinaweza kung'ara kwenye majukwaa makubwa. Huyu ni MO Dewji akiamini kwamba matokeo ambayo wameweza kuyapata basi kwa upande mwingine hawatoi kwenye reli, lakini malengo yao kwa sasa Simba ni kufanya vizuri kimataifa na kuweza kupeperusha bendera ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata wameyachukulia kama sehemu ya matokeo, kwa sababu kwenye mpira wa miguu kuna matokeo matatu: kufungwa, kutoa sare sambamba na kupata ushindi. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba wamejipa moyo na kuamini kwamba bado safari yao ujenzi wa timu inaendelea na wanaamini watatengeneza Simba iliyoko imara.